Kitabu cha pili wa Efeso 5:14, while men slept, wakati walilala. Adui akakuja akapanda, au amepanda ngano, adui akakuja akapanda magugu. While men slept. Waefeso 5:14, akawatolea mfano mwingine akisema, hivyo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Hivyo husema, amka wewe usinziaye, amka wewe uliyelala usingizi wa kiroho. While men slept. Nataka tuangalie ni nini ilifanyika wakati watu walilala. Acts chapter 12. Napenda hichi kitabu sana. Chapter 12, I love this book. Napenda hapa sana. Hichi kifungu ninakipenda sana. Acts chapter 12 verse 1. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akanyosha mkono wake ili aanze kuwatenda mabaya watu wa kanisa. Ya pili akamwambia, pili nasema kwamba akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Herode akanyosha mkono wake kwa watu wa makanisa ili awafanye mabaya. Na kweli akamshika James, Yakobo, na akamuua. Swali ni je, wakati alimshika James na akamuua, kanisa lilikuwa wapi? Kanisa lilikuwa limelala. Kila mara ambapo watu wa Mungu wanalala, the program of God suffers. Kazi ya Mungu inaumia. Kila mara tukilala, kazi ya Mungu inaumia. Kila mara ambapo tukilala, kuna program za Mungu. Niwakumbushe tu kwanza, God has what is called prophetic agenda to every nation, every church, to individuals, to families. He has what is called prophetic agenda. Mwaka 2026, God has what is called prophetic agenda to the nation of Kenya. And if we will sleep, the program of God will suffer. While men slept. Akamchukua Yakobo nduguye John, akamuua. Tatu inasema, na akaona ya kuwa imewapendeza Wayahudi. Amemshika Yakobo amemuua. Sasa imempendeza Wayahudi, ikampa nguvu sasa Herode. Akaenda mbele, akafanya nini? Na kumshika Petro pia. Ameua Yakobo, amekuja sasa ameshika Petro. Wacha niwaambie, iwapo taifa la Kenya litasuffer, iwapo kanisa la taifa la Kenya litakosa misingi imara, baada ya taifa likiharibiwa, the next thing wataenda ni kwa makanisa sasa. Taifa likisuffer, sehemu ya pili sasa kwenda ni kwa makanisa ianze kusuffer sasa. Akamchukua Petro pia. Siku hizo zilikuwa siku za mkate iliyochachwa. Kumbuka Petro na James katika ule mlima wa Transfiguration alikuwa ameenda na Yesu wakiwa watatu, John, James and Petro. Sawa sawa. Huyu ni James ameshawawa. Na James aliuawa kwa kukata shingo. Peter ameshika ameweka gerezani. Na ilikuwa ni siku ya Passover. 4 inasema alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde. Akataka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu, so that amuue, amfanyie public prosecution, amuue mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Sasa kanisa ikaamuka sasa. Kanisa ikaamuka sasa. Kanisa ikaamuka sasa.
Wakaanza kumuomba sasa. Tuendelee 5. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa amelala katikati ya askari wawili. Huyu ni Petro ameshikwa. Amejua Yakobo wakati alishikwa aliuawa. Lakini Petro amekaa kwa kanisa amelala tu. Petro amekaa gerezani amelala. Petro amelala. Lakini thanks be to God, by the prayers that have been offered by the church, by the consistent prayers by the church that have been offered to God. Tuendelee mbele, nasema kwamba katikati ya askari wawili amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele yake, walinzi mbele ya milango wakililinda gereza. Tuendelee. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Now kanisa limesimama sasa. Kanisa limeona Yakobo ameuawa. Kanisa likasimamisha ombi sasa. Nini ilifanyika? Malaika sasa. After ombi, malaika akatokezea sasa. Malaika wa Bwana akasimama karibu naye. Huyu malaika alikuwa wapi wakati Yakobo aliuawa? Alikuwa wapi? Kanisa ilikuwa imelala, sio? Wakati kanisa ilikuwa imelala, Herode akamuua Yakobo. Kwa sababu hapakuwa na maombi ambayo ilikuwa inafanyika. There was no prayers. Kanisa ilikuwa imelala tu. Herode akamchukua akamuua Yakobo. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampika Petro upafuni, akamwamsha akasimama, akisema, ondoka upesi. Minyororo pia, minyororo yake ikamwanguka mikononi.
Amen.
While men slept. While men slept. Wakati watu walilala. Wakati watu walilala. Lakini hatimaye Petro aliuawa kule Rome. Alisulubishwa upside down. Kichwa ilikuwa chini, miguu ikawa chini. Alisulubishwa upside down. Kuna watu wengine kama vile kina Bartolomeo aliuawa kule Armenia kwa X-shaped cross. Peter huyo alimwambia upside down, aliuawa, alisulubishwa kichwa ikawa chini, miguu ikawa juu. Akauawa hivyo. Sawa, mwanafunzi wa wale ambao walikuwa wameenda katika mlima wa Transfiguration walikuwa ni watatu, James, Peter and John. So James aliuawa na Petro na Herode kwa kukata kichwa. Kisha Peter nimewaambia alisulubishwa kichwa ikawa chini, miguu juu. Lakini John ambaye alikuwa anaashiria upendo alijaribu kuuawa by all human means, hadi akatupa katikati ya tank, ndani ya tangi ya mafuta ambayo ilikuwa inachamuka, lakini hakuweza kuuawa. Mwisho akatupa katika kisiwa cha Patmo, yeah, Patmos Island, na huko ndiko alipokea ule ujumbe wa yeye. Ndiye ametuandikia kitabu cha Revelation akiwa katika kisiwa cha Patmo. Alikuwa anaashiria upendo. Kuna mambo matatu ambayo yamenifanyikia katika hili juma, na yote wakati imekuwa ikifanyika nikawa tu ninacheka, kwa sababu nilipokuwa nikifikiria hili jambo sana, unajua, by the act of my will, mtu anaweza amka tu asubuhi na kwambia Eliza, unajua mimi sikupendi, hata si lazima, anaanza tu kuchukia ndani ya moyo wake tu, by the act of their will. Wao huwezi bishana na wao. Ninaweza amka asubuhi nikuchukie, ni ukweli wangu, ni ukweli wangu. Na nikawa ninaangalia hili jambo, nikawa ninacheka tu. Kwani qualification ya kuchukiwa ama qualification ya mtu kukukataa ni nini? Hakuna. Ni wakati nilikuwa naangalia hili jambo vizuri sana, nikakumbusha sana kwamba once niko katika ulimwengu, once niko katika ulimwengu, sihitaji qualification ya mtu yote kunichukia. Mtu anaweza amka tu by the act of the kupenda kwake tu na akuchukie, na ako katika kweli.
Nataka niangalie kitabu cha mwisho kisha tuingie katika maombi. Kitabu cha Mark chapter 14 verse 32. Hii hata sitazungumzia sana, lakini Mark chapter 14 verse 32. Marko 14:32. Kisha wakaja mpaka katika bustani iitwayo Getsemane. Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa pindi niombapo. Wakati mtu ambaye anaamini katika Kristo analala, nini hufanyika? Tuendelee. Akamtoa Petro na Yakobo na Yohana pamoja naye, akaanza kufadhaika sana na kuhangaika. Endelea. Akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe. Tuendelee. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akiomba ya kuwa ikiwezekana saa hiyo imwepuke. Akasema, Abba. Neno Abba, Abba, Abba Father, Abba kwa kizungu ni A double B A, Abba means the source and the sustainer. The source and the sustainer. God is the source and the sustainer. Yo, akasema Abba, the source and the sustainer. Baba, yote yawezekana kwako, uniondolee kikombe hiki, lakini si kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe. Akaja akawakuta wamelala usingizi, akamwambia Petro, je, Simoni, umelala? Umelala? Hukuweza kukesha hata saa moja? Tuendelee. Kesheni na kuomba msije mkaingia majaribuni. Wakati mumelala, hapo ndipo majaribu yanakuja. Wakati watu wamelala, hapo ndipo milango ya majaribu huwa yanafunguliwa.